Evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Kuna breaking news ambazo tunazipata kutoka kwenye upande wa DCP ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua kuhusiana na safari yake ambayo alianza kuipanga kitambo tangu kifo cha aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Rigathi Gachagua amekuwa akipanga vile ambavyo ataelekea kule Bondo, kule manyumbani mwake Raila Amolo Odinga, ili akaomboleze na familia ya Raila na pia kupeana heshima zake za mwisho kwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu sasa hivi tunaweza kusema ya kwamba huyu Rigathi Gachagua ndio kiongozi mkubwa tu ambaye amebaki kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya bila kufika kwenye kaburi la Raila Amolo Odinga na pia bila kukutana na familia ya Raila Amolo Odinga kupeana risala zake za rambirambi na pia kupeana heshima zake za mwisho kwa kaburi la Raila Amolo Odinga. Na hatimaye watazamaji wangu, sasa imeweza kubainika ya kwamba siku ya kesho, siku ya Jumapili tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2025, ndio Rigathi Gachagua na viongozi wengine wa DCP na wao watakuwa wanafunga safari yao kuelekea kule Bondo, kule manyumbani mwake aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Huku Rigathi Gachagua akiendelea kujiandaa kufika kule manyumbani mwake Raila Amolo Odinga kule Bondo, habari ambazo tunazipata siku ya leo kutoka kule kwenye familia ya Raila Amolo Odinga ni kwamba nao magavana kutoka sehemu tofauti hapa nchini Kenya wameweza kufika kule kupeana heshima zao za mwisho kwa Raila Amolo Odinga na pia wakapeana pole kwa familia ya Raila Amolo Odinga. Lakini katika huu msafara wa magavana ambao ulikuwa umeelekea kule, bado kuna viongozi ambao tujaweza kuwaona, kama huyu gavana wa Nyeri ambaye aliweza kuzungumzia kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga. Huyo ni mmoja ya magavana ambaye hajathubutu kuelekea kule Bondo siku ya leo ili kuomboleza na familia ya Raila Amolo Odinga. Pia kuna wabunge kadhaa ambao wamesafiri siku ya leo kuelekea kule Bondo, akiwemo mbunge wa Kapseret, mbunge Oscar Sudi ni mmoja wa wabunge ambao wamefika kule siku ya leo wakaomboleze na familia ya Raila Amolo Odinga. Watazamaji, hiki ni kipindi ambapo hakuna haja ya ni nani ambaye alikuwa anatofautiana na Raila Amolo Odinga, ni nani ambaye walikuwa wanaelewana. Hata unaona hawa viongozi wengine wa serikali ya Kenya Kwanza ambao wanaenda kule ni viongozi ambao walikuwa mstari wa mbele kumkashfu na kumnenea vibaya aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kabla hajajiunga na hii broad based government. Kwa hivyo ni mambo ya kisiasa na wanasiasa lazima wazungumze, lazima wajibizane, lazima waambiane maneno ambayo yatawakwaza, lakini licha na hayo yote ni mambo ya kisiasa, na kwa hivyo ikifikia ni mahali ambapo Raila Amolo Odinga ameiaga ama kiongozi yoyote yule kwenye ulingo wa kisiasa ameiaga dunia, tofauti zinawekwa kando na viongozi wanajitokeza kupeana heshima zao za mwisho, kuomboleza na familia na kutuma risala zao za rambirambi. Kuna ujumbe wa watazamaji wangu ambao tunaupata kutoka kwa Oscar Sudi baada ya yeye kufika kule manyumbani mwake Raila Amolo Odinga siku ya leo, ambako pia alikutana na magavana ambao walikuwa wameenda kule nyumbani kwake Raila Amolo Odinga kupeana heshima zao za mwisho ama kupeana pole kwa familia ya Raila Amolo Odinga. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa mbunge Oscar Sudi, watazamaji wangu, lakini kwanza naomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa mkoa wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka, na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nchi mwenye anashikanisha watu wote katika taifa la Kenya. Hiyo ndio kiongozi tunatafuta, si ni kweli? Na mimi nataka niwashukuru sana kwa hii safari ya Kenya Kwanza. Ndugu yetu Musalia na Wetangula walikuwa watu wa kwanza kukuja kutuunga mkono kusema tuunganishe nchi. Na mimi ninafurahi zaidi kwa sababu rais amezunguka katika taifa letu la Kenya akiunganisha Kenya yote. Na mnaona hata juzi walikuwa wameungana na baba Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka niseme hiyo ndio Kenya tunataka. Hatutaki Kenya ya mgawanyiko. Tunataka Kenya nikikuja hapa Vihiga niko nyumbani. Mkikuja Eldoret mko nyumbani. Ukienda Mombasa uko nyumbani. Ukienda Lodwar uko nyumbani. Si ni kweli? Na ndio nataka tuambie wale wanaeneza mambo na ukabila. Si mnajua ule mtu anaeneza ukabila? Ule mtu anaitwa Munyoro. Ule mtu tulifukuza yeye. Si uliona ule mtu wake ule wa mkono ule Kahiga, ule gavana wa Nyeri akisherekea ati baba amekufa. Mimi Nataka niambie Gavana Kahiga, shame on you. Hauwezi ukasherehekea mtu amekufa, hata ukiwa na chuki kiasi gani. Huwezi ukasherehekea mtu amekufa. Hata kwa jirani yako, ukiwa na shida na jirani yako, mara mbuzi yake inapita inakula kwako, ama mmekosana maneno ya watoto ama mambo mengine, lakini mtu akihaga kuna heshima, kwa sababu sisi wote tutapitia hiyo barabara. Na ndio mimi nataka niwaombe watu wa Vihiga, hao watu wakitembea huku, mwambie hatuna nafasi ya watu wa kabila, kwa sababu nilikuwa naona hao watu wanasukuma wale watu wetu wa Mount Kenya. Na mimi nataka niseme nikiwa hapa Vihiga, niambie huyo jamaa wa Munyoro na huyo gavana Kahiga, muache kusukuma ndugu zetu wa Mount Kenya mkitumia majina zao vibaya, mkisema tuungane, ati tuungane kama Mount Kenya. Ile maungano tunataka tuungane, tunataka tuungane kama Kenya mzima, enye Mluya hapo ndani anajisikia kwa serikali. Na nimefurahi sana waziri vile umetaja mambo yanaendelea. Unaweza ona Musalia amenyamaza, lakini mambo anasukuma ya hapa Vihiga na Western ni mingi sana. Kuna manyumba ilikuja ikazinduliwa hapa inaendelea kujengwa, kuna masoko inaendelea, kuna mabarabara inaendelea, na kuna mingi zingine zinakuja na bado zitakuja, si ni kweli? Lakini niliona ule mtu wa Munyoro na seneta mwingine pale wakisema ati oh, tumeona rais anapeleka maendeleo huko Siaya, sijui upande wa Bondo. Mimi nataka niambie nyinyi wa Munyoro, wakati wa ukabila, wakati wa mgawanyiko wa serikali ya Kenya iliisha. Hata baada ya William Ruto 2032 tunataka kiongozi pia mwenye atashikilia Kenya mzima, atashikilia watu wote bila ukabila, bila chuki, bila wivu.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, hiyo ni hotuba kutoka kwa mbunge Oscar Sudi akizungumza siku ya leo baada ya kufika kule kwenye familia ya Raila Amolo Odinga, na unaona ametuma risala zake za rambirambi, amepeana pole, akatembelea kaburi la Raila Amolo Odinga. Sasa hivi hakuna haja ya kuoneshana tofauti kwa sababu tayari Raila Amolo Odinga yeye alikuwa ndani ya broad based government. Licha na changamoto ambazo zilikuwa zimeanza kushuhudiwa baada ya Raila Amolo Odinga kusema kwamba huenda ODM ikajitosa kwenye uchaguzi wa rais wa mwaka wa 2027. Sasa hivi unaona viongozi mbalimbali wamefika pale na kupeana heshima zao za mwisho. Hata wale ambao hawakuwa wanakubaliana na Raila Amolo Odinga unaona wameanza kupanga safari kama Rigathi Gachagua siku ya kesho. Kama vile ambavyo nimeanza na kuwaelezea, ni siku ambayo tutakuwa tunataka kujua mapokezi ya Rigathi Gachagua yatakuwa vipi kule Bondo, kule manyumbani mwake Raila Amolo Odinga. Je, atapokelewa vizuri ama kutakuwa na panda shuka hapa na pale, vuta ni kuvute, baada ya ODM hapo awali kutoa habari ambazo zilikuwa ni tofauti kabisa, kinyume na vile ambavyo familia ya Raila Amolo Odinga inazidi kuwakaribisha wageni kule Kang'o Kajaramogi ambako ndio Raila Amolo Odinga aliweza kupumzishwa. Kabla sijakatamisha mtazamaji wangu, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na safari ya Rigathi Gachagua ya siku ya kesho kupanga kuelekea kule manyumbani mwake Raila Amolo Odinga. Je, wewe mtazamaji unaona akienda kule atapokelewa vizuri ama unadhani ni masaibu gani ambayo atakumbana nayo kutoka kwa wale wapinzani wa Rigathi Gachagua ama wapinzani wa DCP, hasa wale viongozi wa ODM ambao walimuonya asidhubutu kuelekea kule nyumbani kwake Raila Amolo Odinga? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.